Wewe unapoambiwa umepata zawadi, umeshinda zawadi ya milioni 6, unaenda unamtafuta mkeo au unamtafuta mmeo, mnaanza kushangilia. Na alafu baada wakati mnapoambiwa sasa mje mchukue, mnaambiwa toa 200,000, alafu kwa moyo mwepesi kabisa mnazitoa, alafu baadaye unalalamika nimeibiwa. Toa ushirikiano. Hapo vipi? Maana mnawaita ni madie, si mnawajua eh? Wengine magari yao si mnayajua eh? Hapo vipi? Toeni ushirikiano. Jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi peke yake, linahitaji sana msaada wenu, linahitaji sana mchango wenu. Kama mnawajua wafichueni. Mazuri ya huduma za mawasiliano yanatusaidia sana katika kudumisha amani yetu. Matumizi mazuri ya simu yanatusaidia sana katika kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa nchi ya amani. Matumizi mazuri ya simu yanatusaidia sana kufanya kazi za maendeleo na hivyo kujiletea maendeleo. Matumizi mabaya ya simu yanahatarisha usalama wa nchi yetu, yanahatarisha usalama wa familia yako. Na ndio maana elimu mbalimbali zinazotolewa na vyombo vyetu vya habari na hata na redio zetu hapa, Lingala FM, Voice FM, Chemchem na zingine nini?
Kasi FM. Kasi FM.
Kasi FM nyingine, Mkirikiti FM nyingine. Tusikilize elimu zile ili tuhakikishe nchi yetu inakuwa na amani. Tunapoona mmoja wetu anatumia mawasiliano vibaya, tutoe taarifa kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunapoona kuna upotoshaji katika jamii, tutoe taarifa mapema, na taarifa tunazozitoa ziwe ni zile zinazomlinda mtoa taarifa. Maana mara nyingine wananchi wanaogopa kutoa taarifa kwa vyombo vyetu, hasa pale wanapoona usalama wao utatishiwa. Lakini kupitia elimu mbalimbali za jeshi letu la polisi, naomba mliamini na mtoe ushirikiano kwamba hata taarifa mtakazozitoa zitalindwa. Tumeelewana eh? Tumeelewana vizuri? Sasa kwenye eneo hilo usitoe taarifa alafu ukaenda kusambaza huko mtaani. Unajua nimeshasema kuhusu wale madini. Alafu baadaye unalilaumu jeshi la polisi. Kumbe wewe mwenyewe umetoa taarifa sahihi, alafu baadaye wewe mwenyewe ukavujisha siri. Alafu ukiulizwa kwa nini umevujisha siri, unasema sasa mimi sina kifua kidogo. Mimi na kifua kidogo siwezi kutunza siri. No, tuhakikishe kwamba tunatoa taarifa sahihi na tunazifikisha mahali sahihi na tusiweke upotoshaji katika maeneo haya.
Mkutano wetu wa leo, lengo kubwa lilikuwa ni kuelimisha, kuhamasisha watumiaji wa huduma za mawasiliano pamoja na kuunda kamati ya watumiaji katika mkoa wa Rukwa. Sisi kama baraza tuna hilo jukumu la kuelimisha, kuhamasisha na pia kupokea maoni kutoka kwa watumiaji. Maoni yale pia tunayachukua maoni yale kama yanahusiana na masuala ya kisera au kisheria, basi tutayawasilisha kwa waziri mwenye dhamana ya mawasiliano. Lakini kama kuna masuala mengine ambayo ni ya kiudhibiti, tutayawasilisha kwa mamlaka ya mawasiliano. Na ikiwa ni masuala mengine ya jinsi ya upatikanaji wa huduma na huduma zenyewe, tunawasilisha kwa watu wa huduma za mawasiliano. Pia sekta ya mawasiliano au kupitia pia mawasiliano, serikali pia inafanya kazi na wananchi wake. Kama tulivyoona, tunalipa huduma mbalimbali za kiserikali, za kijamii kupitia huduma za mawasiliano. Kwa hiyo pia kwa kuona umuhimu huo wa sekta ya mawasiliano kwa wananchi, na tukikumbuka pia kuna changamoto mbalimbali. Fursa ziko nyingi sana, lakini pia changamoto zipo. Kwa hiyo tunakuja, tunazungumza na watumiaji, tunawaelimisha fursa zilizopo, tunawaelimisha maendeleo yaliyoko katika sekta na mambo muhimu yanayotendeka sasa hivi. Kuna masuala ya anwani za makazi, Kuna mkongo wa taifa unapita pia kwenye makazi. Kwa pia sisi kama baraza tuna jukumu pia la kuelimisha, kulinda hiyo miundombinu, iwe ni miundombinu ile ya anwani za makazi. Maana wakati mwingine katika mikoa ambayo ilianza awali, zile nguzo kwa sababu ni chuma zinaibiwa kama chuma chakavu. Wenye kuharibu miundombinu ni watumiaji wenyewe. Kwa hiyo tunahamasishana ili wananchi wote tuweze kufaidika na hizi huduma za mawasiliano. Sasa katika jukumu mojawapo la baraza ambalo tumepewa kisheria ni kuanzisha kamati za watumiaji katika ngazi ya mkoa pamoja na wilaya. Tumeshaanzisha kamati katika mikoa 14, mikoa 12 Tanzania bara, mikoa miwili Tanzania visiwani. Kwa hiyo kamati tunaenda kuanzisha leo katika mkoa wa Rukwa itakuwa ni kamati ya 15. Na hizi kamati zinaundwa na watumiaji wenyewe, zinatoka kwenye makundi ya wawakilishi wa watumiaji. Na kamati zile zinakuwa na majukumu ya kuelimisha watumiaji, kuhamasisha watumiaji, kupokea maoni kutoka kwa watumiaji, kutuletea sisi. Kuna changamoto zingine za watumiaji zinaweza pia hii kamati wakishapokea wakawaziwasilisha kwa watoa huduma walioko katika mkoa. Kwa hiyo uwepo wa kamati unarahisisha pia usambazaji wa taarifa. Kama tulivyoongea awali, baraza pia lina jukumu la kupokea na kusambaza taarifa. Kwa hiyo kwa kupitia pia hizi kamati, zile taarifa zitawafikia watumiaji katika mkoa wa Rukwa kwa kupitia hizi kamati ambazo zinakwenda mpaka kule chini. Hawa wanaochaguliwa wale wanakamati wanatoka pia kwenye makundi ya kijamii. Kwa hiyo mjumbe akipata zile taarifa anazitiririsha kwa wale walioko chini yake. Kwenye mkutano wa leo tumekuwa na makundi tofauti, mpaka viongozi wa dini pamoja na viongozi wa local government. Tunajua pale wale ni wawakilishi wa makundi makubwa ya watumiaji. Kwa hiyo hizi taarifa, hii elimu tunaopata leo, nao wanakwenda kuipeleka, iwe ni kwenye makanisa, iwe ni kwenye misikiti, iwe kwenye mikutano mbalimbali katika ngazi zetu za serikali za mitaa.
Naitwa Uze Mchapita, ni mkurugenzi wa asasi ya Kaengesa Environmental Conservation Society. Tumepata chombo ambacho kitakuwa ni kiungo kati ya watumiaji na vyombo vya mawasiliano katika mkoa wa Rukwa. Tulikuwa na chombo hicho ambacho tulikuwa tunakisikia cha kitaifa, sasa tumepata chombo cha kimkoa. Sasa sisi kama KAESO kwanza ni waathirika wakubwa sana wa mitandao. Tulikuwa na wafadhili wetu wa kutoka Netherlands, lakini kilichokuwa kimejitokeza mwaka jana, ilitokea kuna mtu mmoja muhuni au mwizi akaandika barua akawapelekea wafadhili wetu kuwa KAESO tumebadilisha akaunti kutoka CRDB na sasa hivi inapitia St. George ya Australia. Kwa hiyo mfadhili wetu akashtuka, lakini baadaye walipothibitisha fedha akaipeleka Australia, sisi tukawa tumeathirika. Sisi tulijitahidi sana kuripoti polisi, lakini matokeo yake kwa sababu polisi hawakuwa na vyombo, tumetembea mwaka mzima tukawa tunaenda polisi. Matokeo yake wakatu transfer kwenda Dar es Salaam makao makuu, na makao makuu nako tukakuta kuna vyombo duni. Hatukuweza kufanikiwa mpaka leo tumekula hasara hiyo ya kupoteza dola 55,000.
Majina naitwa Piele Mwamkinga. Kutokana na elimu tuliyoipata siku ya leo, kwa kweli itatusaidia tunapokwenda mitaani kwenda kuhamasisha watu, maana kulikuwa na wizi mwingi sana kutokana na mitandao, lakini tumepata elimu nzuri. Ninaamini kabisa kama balozi mzuri wa TCRA nitakwenda kutoa elimu vizuri kama walivyotupa wawezeshaji. Huku kwetu tulikuwa na matatizo ya zile message za niongezee hela, nitumie pesa, mara mwenye nyumba anakudai, ila wametupa nyenzo zote kwamba ukitumia ule ujumbe kuna namba ambao wametutajia 150 40, unatuma ile message na unaweza kusaidiwa kwa haraka.